Kwa makini sasa tudunde sote kwa pamoja, na kwamba timu ya taifa ya kandanda ya walemavu Amputee Stars inadhamiria kushinda taji la bara Afrika katika makala ya mwaka huu ambayo yatafanyika jijini Cairo, Misri kati ya tarehe 18 na 29 mwezi huu, mbali na kufuzu kombe la dunia. Katika uwanja wa Parklands Sports Club na kutana na Amputee Stars wakinoa makali yao tayari kuipeperusha bendera ya Kenya katika dimba la taifa bingwa barani Afrika jijini Cairo, Misri. Timu hii iko chini ya uangalizi mkubwa waliyekuwa nahodha wa muda mrefu na sasa kocha mkuu Dalmas Otieno.
Maandalizi yako kabambe sana. Vijana wanajitahidi kwa mazoezi. Tumeongeza pesa ya mazoezi, si kama wakati ule tukienda kule African Games ya Ghana.
Katika makala ya mwaka huu ambayo yatafanyika kati ya Aprili 18 na 29, Stars imepangwa kundi la cha pamoja na Ghana, Gambia na Algeria.
Wapinzani wetu wakuu katika hilo kundi ni Ghana, maana hao ndio mabingwa wa Afrika kwa hivi sasa. Kuna nchi geni ambayo ya Algeria, hatujawaona katika mashindano yoyote. Kwa hivyo hatutawadharau na hatutawaogopa.
Kenya inalenga kuandikisha historia ya kushinda kombe la taifa bingwa barani Afrika, mbali na kujikatia tiketi ya moja kwa moja ya kushiriki kombe la dunia.
Malengo ni kwamba tunafuzu katika kombe la dunia, maanake pia ni qualifier ya World Cup 2026.
Amputee Stars kwa sasa inapitia changamoto si haba, huku ikimwomba waziri Ababu Namwamba kuipiga jeki kifedha.
Lakini sisi sana sana hii mkongojo, unaona hii mkongojo ndio tunahitaji zaidi, na kule tunapokwenda inamaanisha katika mashindano inafaa mchezaji mmoja akuwe na nini pea za mbili mbili.